Ni zaidi ya wiki mbili tangu vita ya Ukraine pamoja na Urusi ianze, na hadi sasa hivi hali bado si shwari. Kuna baadhi ya watu wengi tu wanatoka Ukraine na kuelekea nchi za jirani kwa ajili ya kutulia huko hadi pale ambapo vita itatulia. Na mpaka sasa hivi kuna baadhi ya wanafunzi kutoka Tanzania wapo Ukraine na wameanza taratibu kabisa kufanikiwa kutoka na kuelekea kwenye nchi za jirani. Lakini watu wengi walikuwa na shauku sana na Monalisa na Sonia Monalisa kwa sababu yule ni mtoto wa Kitanzania na anajulikana. Hivyo watu wengi kutoka Instagram walikuwa na hamu kujua kwamba sasa hivi anaendeleaje, kwa sababu ndani ya siku mbili tatu kulikuwa kuna ukimya mkubwa sana kupitia akaunti yake ya Instagram. Mwanzoni alikuwa na posti updates mbalimbali, kitu ambacho kinaendelea kule ni nini, lakini baadaye Sonia Monalisa akatulia kabisa na akaacha kuposti kupitia akaunti yake ya Instagram na akaleta maswali mengi, watu wanajiuliza kuna nini haswa kimemkuta, mbona ametulia kuposti, mbona ameacha kabisa kuposti. Kuna maneno mbalimbali ambayo yaliibuka baada tu ya vita kuanza. Kuna baadhi ya watu wakasema huyu Sonia Monalisa alisikika akiongea kwamba vyuo vya Tanzania vipo hivi na hivi, lakini ukifuatilia vizuri kabisa ile interview ambayo Sonia alifanyiwa, Sonia hakuongea kwa ubaya, alisema kwamba yeye havijui kwa majina vyuo vya Kitanzania, lakini si kama alikuwa havipendi wala asingeweza kusoma, lakini alisema yeye toka yupo mdogo alikuwa anatamani sana kusoma nje za nchi. Sasa baadhi ya Watanzania wakaanza kumdhihaki na kumwambia maneno ambayo sio mazuri kwa kile kipindi, na hadi Sonia akaamua kujitoa kabisa Instagram na kuendelea kupambana hivi hivi. Sasa leo hii Sonia kwa mara nyingine tena ameamua kurudi Instagram na kutoa update sehemu ambayo alipo na kitu ambacho kinaendelea sasa hivi ni nini. Watu wengi wanafurahi kuona kwamba Sonia ni mzima, kwa sababu mara ya kwanza alileta hofu na watu wakaanza kujiuliza sasa hivi Sonia amekutwa na nini, mbona yupo kimya na vitu kama hivyo. Sonia kwa mara nyingine tena amerudi moja kwa moja kupitia akaunti yake ya Instagram na ameposti picha akiwa Budapest, Hungary. Hili ni jambo jema kabisa kwa sababu ameshaondoka Ukraine na sasa hivi tunavyoongea yuko Budapest, Hungary, ni nchi ya jirani kidogo na Ukraine. Hili jambo limefurahisha watu wengi, na mtu ambaye alikuwa na hofu kubwa sana ni mama wa Sonia ambaye ni Monalisa. Monalisa amemtetea sana mwanake, alikuwa anakutwa na maneno mengi sana ya Watanzania, lakini mama alipambana na alisimama vizuri kabisa katika kuhakikisha kwamba mwanaye hapati shida ya maneno ya hapa na pale. Hivyo ndivyo ambavyo Sonia leo ametupa taarifa kwamba yupo salama na anaendelea vizuri kabisa, yuko nchini Hungary, Budapest, na anaendelea vizuri. Hapo chini naomba uweze ukatoa komenti yako yoyote na uweze ukasubscribe na kuminya alama kengele ili uweze kuwa kwanza kabisa kupata habari pamoja na updates mbalimbali ambazo tunakuletea kila kukicha. Mtangazaji naitwa Hansi David HD na hii hapa ni channel yako pendwa kabisa na kuletea updates na stories za kila siku. Asante sana.